Ya kupanua hii barabara, kuongeza njia. Ndio maana unaona maeneo mengi wananchi wamevunjiwa. Sisi kama serikali tumeshahamia Dodoma tayari. Kwa hiyo mimi nimekuja juzi ili kuja kushuhudia hii hatua sasa ya kuondoa haya majengo ya serikali. Na jana tulikuwa hapa mpaka usiku, tumepanga kwamba leo tuanze kazi asubuhi na tumeshaanza tayari.
Na sasa Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto ambayo inaonekana, jengo linabomolewa asubuhi na vitu vinabomolewa asubuhi. Hapo kulikuwa kuna mkanganyiko gani?
Jengo linafanyaje?
Jengo linabomolewa na vitu ndivyo wanapovitoa kwa sasa hivi.
Ndio vitu wanavitoa sasa hivi. Kwa sababu majengo yameendelea kuwa na umeme, majengo yanaendelea kuwa na vifaa kule ndani. Nimekuwa naagiza kwamba wavunje, ndio maana juzi nikaja mwenyewe na jana tumeshinda hapa ili kuweka taratibu, na niliagiza kwamba siwezi kuondoka, lazima asubuhi niwepo nihakikishe kwamba majengo yameshaanza kuvunjwa. Sasa huo ni utaratibu wa watumishi wa wizara, kama walikuwa hawajaondoa vyombo mapema, lakini nimekuja kusimamia mwenyewe. Sasa mimi ninachotaka majengo leo lazima yote yawe chini.
Mbali na Dodoma mnahamia wapi kwa hapa Dar es Salaam?
Kwa hapa Dar es Salaam tuna majengo mengi na katibu mkuu ataandaa eneo lolote ambalo tutakuwa tukija Dar es Salaam tunafanyia kazi hapo. Lakini pia tuna mamlaka zetu, tuna DAWASA, tuna DAWASCO, tuna EWURA wako hapa. Kwa hiyo hatuwezi kukosa eneo la kukaa pale ambapo tunakuwa tuko Dar es Salaam.
Na
Lakini kwa maana ya kupisha ujenzi wa barabara leo majengo yote lazima yaanguke.
kwa taratibu ni mpaka kule wa mheshimiwa wanabomoa mpaka kule au kuna
Hifadhi ya barabara kwa hapa tulipo ni mita 182, kwa maana kutoka katikati ya barabara hii ya Morogoro kila upande ni mita 91. Kwa hiyo unaweza ukapima sasa mita 91 inaishia wapi. Hii ndo ilikuwa ofisi ya waziri wa maji na umwagiliaji ambayo imekuwa ofisi yangu. Nimekuja kusimamia mwenyewe leo jengo hili livunjwe, liondoke kwa ajili ya kupisha upanuzi wa barabara ya lami inayotoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro.